Hapana wifi yangu. Sema siko sawa.
Mbona umetoka kumenuna vipi?
Wifi yangu mimi na kipengele. Uko nikotoka?
Au kwa kuchanganya kaka yangu?
Hamna wifi yangu. Sema siko sawa tu. Leo sijali.
Aya, mimi ndo naelekea kwa mama.
Okay wifi yangu. Wewe nenda, mimi maana mimi huko imetokea.
Aya, wifi yangu baadaye.
Ah, usijali.
Ila hivi atakuwa yuko sawa. Ah, bwana.
Ujue mke wangu, Mwenyezi Mungu atupa makundi makuu manne hasa. La kwanza, kumnyamazisha mtu ambaye hataki kunyamaza. Pili, hivi wewe ni mwanamke gani ambaye muda wa kuenjoy familia yako, kuenjoy ndoa yako, unachukulia muda wa kulia machozi? Eh? Tasha, hivi kwa nini umechukulia muda wa kuenjoy familia yako ndio kaufanya kuwa muda wa kulia machozi kila siku, muda wa kunungunika na kuteseka? Mke wangu, ndio nimekosea, nimekukwaza, sikutarajia kama ungechukua hatua hiyo uliyochukua, lakini kwa nini hutaki kunisamehe? Nimefanya vitu vingapi? Eh? Ahadi niliyofanya, niliyokuahidi, si nimekuletea mke wangu? Kwa nini lakini? Umekosa nini Tasha? Kwa nini hutaki kunisamehe na kunielewa? Je, kuna kitu kingine nimekukosea tofauti na kumpa wifi yako kuku? Tasha, naomba nielewe Tasha. Nini chanzo?
Kapipi, tambua kama mimi mkeo. Unanifanyia sio mazuri mume wangu. Nikija kwako timbwili mume wangu. Na kwa mama pia mume wangu. Mume wangu. Asubuhi imeenda kwa mama. Mume wangu imeenda kumsaidia kufua. Mume wangu hawezi amini mama kanikimbia.
Yue. Mke wangu. Usilie. Usifike kiasi hicho cha kulia machozi kama hayo. Ila tambua kila jambo lina maana yake. Mama yangu mzazi kakukimbia, basi nisamehe kwa niaba yake. Naomba msamehe mama yangu.
Kapipi,
Na mke wangu.
nikiwa nimevumilia nimechoka. Nataka tu nitaaga Kapipi. Nimechoka.
Tasha, Tasha mke wangu.
No.
Tasha, nisikilize. Mmeo anakupenda. Unavyoniambia masuala ya talaka ndo kule kule kilio changu mimi kwako akiishi mke wangu.
Okay. Yaani kama hutaki kunipa talaka basi twende kwa mamako nijue chanzo ni nini cha yeye kunikimbia mimi.
Mke wangu, kwa mama?
Ndio.
Hivi kweli naweza kwenda kwa mama wakati nimetoka kumfilisi sasa hivi? Nimemdanganya vitu vingi. Mamangu atanielewa vipi? Atanielewaje? Atanifikiria vipi? Atanichukulia vipi? Tasha, kwani usinisamee? Nibaki na siri yangu. Okay, sawa. Twende.
Tuondoke.
Vipi, mbona hangaika?
Mwanangu wewe acha. Presha ya msiba mwanangu.
Msiba upi?
Si msiba wifi yako.
Wifi?
Eh. Si mke wake Kapipi. Kapipi amefiwa na mkewe.
Mama, umeanza kuzeeka eh?
Nimezeeka mwanangu.
Ndio.
Sijazeeka mwanangu, ni kweli kabisa kakako kaja hapa analia kabisa, vurugu mechi, mambo mengi mengi hatari. Mama nimefiwa, mama nimefiwa. Na nani? Na mke wangu. Mwanangu, kwa hiyo tunafanyaje? Mama mimi nataka nikazike. Kwa hiyo ikabidi mimi nilichokuwa nacho kidogo nikampa ili apate kwenda kuzika. Na mimi unavyoniona hapa mguu huu ndo nataka nipite kwako mwanangu ili tupate kwenda msibani tukazike.
Wifi mama hajafa.
Hajafa?
Hajafa, mimi nimekutana naye njiani, nilikuwa nakuja huku.
We. Unanitania au inakuwaje mwanangu wewe?
Mama, wifi hajafa, nimekutana naye njiani sasa hivi nakuja huku.
Ah, mwanangu. Kama wewe kakutokea basi itakuwa huu ni mzimu unaotusumbua katika familia yetu. Mimi mwenyewe juzi mwanangu amenitokea. Huu mlango ndio umenisaidia. Kwa hiyo cha kufanya hapa, twende kwa Kapipi.
Ah, mama twende.
Haya tuondoke mwanangu. Ngoja nivae ndala tuondoke.